Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Katika maisha kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo kila siku yanazidi kujili na kuna mambo mengi sana ya kustajabisha, lakini leo nakuletea moja kati ya historia ya mwanamke hatari zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Na hii ni Zaleo TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na kupata habari mbalimbali ambazo tutakuelekea. Mwanamke ambaye ni hatari zaidi kuwahi kutokea katika ulimwengu wa dunia, ambaye aliwahi kufanya mauaji ya hatari zaidi duniani. Mwanamke huyu historia yake fupi inaenda kama ilivyo. Anaitwa Elizabeth Bathory, alizaliwa Agosti 7 mwaka 1560 huko Hungary na kufariki Agosti 14 mwaka 1614, na anatajwa kuwa ni mmoja kati ya wanawake wauaji hatari zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Alikuwa anafahamika pia kwa majina ya The Bloody Countess, The Celtic Countess, na hii ni kutokana na unyama wake aliyokuwa akiufanya kwa mujibu wa kitabu cha rekodi za dunia. Na huyu ndiye mwanamke muuaji hatari kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Inaelezwa kwamba alipatikana na hatia ya kuwaua watoto zaidi ya 650, na hii ilikuwa ni mnamo kati ya miaka ya 1585 hadi 1609, na alikuwa anawaua, anawakamua damu na kuogea. Anaoga damu, lengo likiwa ni kuifanya ngozi yake kuwa nyororo na isiyozeeka kutokana na imani zake na imani za kishirikina. Inaelezwa Elizabeth alikuwa ni msomi na tajiri aliyekuwa anamiliki mashamba makubwa sana huko Hungary, na baada ya mumewe kufariki mnamo mwaka 1604, siri zake kuhusu mauaji zilianza kuvuja, na inaelezwa zaidi ya mashahidi 300 waliitwa kutolea ushahidi. Elizabeth alikutwa na hatia ya kuwaua mabinti wadogo kati ya miaka 10 hadi 14, akitumia nyumba yake iliyokuwa mlimani kuficha siri hizo na vitendo vilivyokuwa vikifanyika kwa kusaidiana na vijakazi wake aliowaajiri. Watoto hao alikuwa akiwapata na kuwaita kufanya kazi mashambani kwake, akiwaahidi kuwalipa ujira mzuri sana. Alikamatwa Disemba 30 mwaka 1609, na huku ikielezwa chumba alichofungiwa hakukuwa na mwanga wowote wala sehemu ya kutokea. Kilikuwa na tobo dogo tu la kuweza kupitisha sahani ya msosi na hewa ambayo ingeweza kupita ili aweze kupata haweni ya kupumua. Na alikaa humo kwa miaka 4 tu kabla ya kufariki Agosti 14 mwaka 1614. Pia inaelezwa kwamba siku moja kabla ya kifo chake, Elizabeth alilalamika kwa walinzi wa gerezani kwamba mkono wake ulikuwa unamuuma, lakini walimpuuza, na asubuhi akakutwa kafariki dunia, na alizikwa Novemba 25 mwaka 1614 kando ya kanisa la Čachtice Church huko Hungary. Na hii ni moja kati ya stori ambayo nimeweza kuletea leo moja kwa moja ya mmoja kati ya wanawake ama mmoja kati ya mwanamke ambaye alishawahi kuwa katili na alishawahi kuingia katika historia ya kitabu cha matukio duniani, na huyo anaitwa Elizabeth Bathory. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na habari mbalimbali ambazo tutakuweka katika chaneli yetu nzuri ya Zaleo TV. Na kutakia siku njema.